Ambapo baadhi ya viongozi na wafuasi katika chama cha Ford Kenya wanamtaka kinara wa chama hicho Moses Wetangula kujiuzulu nafasi yake kama kiongozi wa chama hicho na kuzingatia majukumu yake kama spika wa bunge la kitaifa. Huku hayo yakijiri, baadhi ya vikundi vya walemavu kutoka maeneo tofauti wamepinga uteuzi wa wawakilishi wadi, huku wakitoa madai ya ubaguzi na kutengwa katika shughuli hiyo. Hebu sasa tumpate mwanahabari wetu Martin Mwangi na taarifa hizo kwa kina.
Simba, Simba, Simba.
Baadhi ya viongozi wa chama cha Ford Kenya sasa wanamtaka kinara wa chama hicho Moses Wetangula kujiuzulu nafasi yake ya kukiongoza. Viongozi hao wanasema kuwa Wetangula ambaye alichaguliwa kuwa spika wa bunge la kitaifa ana majukumu ya kitaifa ambayo yatamzuia kuongoza chama hicho vilivyo. Wanataka mkutano wa dharura kufanyika. Kundi la watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Trans Nzoia sasa wametishia kwenda mahakamani na kusitisha shughuli ya kuapisha wawakilishi wodi kwa madai ya kutengwa katika orodha ya uteuzi. Wakiwa na kikao na wanahabari, kundi hilo linasema hatua ya vyama hivyo kuwatenga katika orodha zao ni kinyume na sheria na ni haki yao ya kikatiba kuwa wajumbe katika bunge hilo.
Haki yetu.
Hali ni sawia na hiyo katika kaunti ya Kilifi ambapo wametoa malalamishi ya baadhi ya vyama kuwadanganya wakisema orodha iliyotolewa sio sawa.
Sisi hatutaweza kubali tuweze kuwekwa na marginalized groups. Sisi ni jamii ya walemavu, sisi hatuko kwa watu wenye wako marginalized kama watu wenye ni wachache.
Hii ni raundi ya pili kufanya haki ya walemavu hawapati haki zao. Mara kwanza walifanya hivyo hivyo, tukaona tumenyamaza, tukaenda mbio mpaka nominated PWD akapata haki yake, na saa hii wamerudia pale pale.
Kwingineko ni kwamba kikundi cha viongozi na wafuasi wa chama cha UDA katika kaunti ya Isiolo wamepinga uteuzi wa ndugu wa aliyekuwa mwakilishi mwanamke katika kaunti ya Laikipia Cate Waruguru kuingia katika bunge la Isiolo. Kelvin Mbuthia Waruguru alikuwa amewania kiti cha wadi ya Thingithu katika kaunti ya Laikipia na kupoteza. Sasa ameteuliwa katika bunge la kaunti ya Isiolo, jambo ambalo limeibua hisia mseto kutoka kwa wakazi huko.
Tunaambia Mbuthia Waruguru, please a resign tu kutoka Isiolo nomination list because tukienda kotini tunamshinda, na that is our way. Tunajua 21st ma MCA wanaapishwa na tutakuja tutafanya a big demonstration hiyo siku Isiolo. Tutasimama kwa county assembly na tuta make sure hakuna MCA kutoka nje ataapishwa ndani ya Isiolo.
Tunalilia our fifth president Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi hatuwezi tukakuja tukaenda State House saa hii, protocol ni mrefu, lakini through runinga nadhani Mheshimiwa Ruto unaona kilio ya kina Baby Hustler Isiolo County.
Martin Mwangi, NTV.